Kamze mpili na Yanga ina watu
Aya nalinga kamze mpili na Yanga ina watu. We Yanga na adabu kamshika Mwarabu chuchu.
na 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 wewe
Acha ni
eh? Unajua uvumilivu mimi kwangu ulinishinda kidogo kwa sababu mambo ya nywele zangu zilikuwa haziwezi kushika, lakini nimekaa nayo kwa siku tatu na wanayanga wameiona bleach imekaa mpaka kwenye kidevu, lakini ile mikakati ambayo ilikuwa nikitembea kwenye jua kwa sababu ya shughuli zangu, mambo yalikuwa magumu, ika expire. Hii nywele unaiona hapa sio nywele ya kawaida, hii ni kama katani ya kwangu mimi. Kuna muda iligoma kwenye kupaka tu, nimepaka 10, ila moja imebaki bleach ipo ambayo imebakia na kuna mtu ataenda kuonana nayo.
ndio.
Kwani magoli 4.
Aha, sijui nianzie wapi vile.
Kwanza wamwombe msamaha. Kabla hujaelezea
Kwanza waombe msamaha
Hebu
umeiacha
Gwede.
Fumao kwanza, hebu nianzie wapi vile? Anzia kwenye shairi.
Subiri. Okay.
Anzia kwenye shairi, mimi ndo nitakandamiza vibaya.
Limepigwa mpira adhabu, Belouizdad ameumia.
Ehe.
Limepigwa mpira adhabu, Belouizdad ameumia.
Ajabu.
Tumemkanda Muarabu, kipigo amepokea. Amesahau Kiarabu, Kiswahili kaongea. Wallahi Yanga jua hata Kholo anastahili kula khamsa. Wamekula goli nne Waarabu hoi chali.
Goli nne. Kudadade.
Limepigwa pira brichi tamu linapendeza.
Ehe.
Ni sisi hapa wananchi raha zimefululiza.
Luliza.
Alianza Mudathiri, goli la kwanza Mudathiri yeye kaweka kambani.
Ehe.
Goli la pili Azizi Stefani na katia kambani.
Kambani.
Musonda kucheza mbali na akatia.
Kambani.
Yuwapi Joe Magole katumbukiza.
La nne.
Kama wewe mwananchi piga kelele.
Piga kelele kidogo.
Uwa baba, uwa waue.
Sasa wacha tuwaambie, sisi tulisema kwamba kisasi ni haki, na kisasi mara nyingi wananchi huwa tunakilipa. Yeyote ambaye anatutendea ubaya kwenye ardhi yake ya nyumbani, akiingia kwenye 18 zetu, sisi kisasi tunalipa, na inawezekana tukampa na chenji aondoke nayo. Tulichompa Belouizdad tumempa kisasi na chenji tumempa kwamba akiondoka asisahau kwamba kuna goli la nyongeza. Labda mnaweza msieleweelewe, ila kwenye sheria za kafu rasmi ninazozitambua mimi rasmi, Yanga wameingia robo fainali rasmi.
Ndio. Ndio. Wewe.
Sijui hatumuombei mtu dua, hatuna muda na mtu mwingine. Sisi tunacheza mechi zetu na tunamalizana na wewe ambaye tunacheza na wewe. Na hii taarifa niwaambieni, hata huyo Mwarabu alobakia asichukulie kwa sababu sisi tumefuzu.
Akachukulia poa.
Oya, oya wewe ala hali wewe, oya.
Oh, sisi tuna ugwadu.
Tunakuja kukushona huko huko nyumbani kwenu ili uelewe kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Sisi ndo ambao tukikwambia leo tunafanya mambo yetu. Hivi kodi nyinyi mnazielewaga?
Kodi zipi tufungulie?
Niwafungulie kodi. Ki Stefano, Ki Day. Mlikuwa mnaelewa kwa nini ni Ki Day? Ki Day ilikuja kwa ajili ya kutufungulia milango kwa sababu hatua ya makundi hatukuingia kwa muda mrefu. Ndio maana tukaanza na Aziz Ki. Ile ilikuwa ni Ki Day. Mnaiona ile ya Baka Day ile, ya kubaka ile ya Baka Day ile, ya kubaka baka ile. Misuli ile. Ile misuli nyewe mkuielewa ile.
Ilikuwa ya maana gani?
Hamkuelewa ile kodi ya misuli eh? Unapigwa mshono, watu wanachekecha mambo ya pwani. Mjegeje huo. Mjegeje huo.
Hapa nasema
Mjegeje huo. Mjegeje huo. Umeelewa kodi hiyo? Mjegeje huo.
wape kodi.
Ukileta za kichwa, za kichwa. Ukileta za tumbo unapigwa za tumbo. Mjegeje huo. Kodi nyingine sasa nawapa. Hii hapa Pacome Day. Ile bleach ni nyeupe. Wakati Joe Magoli Joseph Guede anaanza kutumbukiza kichwa.
Ndio.
Wakati Joseph Guede Joe Magoli anaanza kutumbukiza kichwa.
Kutumbukiza kichwa.
Alafu zinakuja bleach nyeupe.
Kudadeki.
Hiyo ndo Yanga na kodi tunayokuja nayo robo fainali.
Ustaje, nakuomba ustaje.
Eh? Anamwachia Ally Kamwe, tutalidiscuss wenyewe. Ila nikisema nilisema sasa hivi mwamnye.
Zama itakuwa Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Nitoe.
Mtoe. Nilikwambiaje?
Ally Kamwe atatoa, Ally Kamwe.
Robo fainali tunasema ni mwamnye.
Tunakuja na sabuni, tunakuja na sabuni.
Nyinyi msije.
Tunakuja na sabuni.
Wapi sasa? Maana leo ni weekend.
Leo hakuna kulala. Cha kwanza wananchi, kwanza tujipongeze. Wale wananchi ambao hawakuja uwanjani na burudani hii imewapita, viti vilikuwepo pale vya kukaa kuja kuona burudani, wajutie maisha yao. Wananchi tuliokuja uwanjani tujipongeze, tunastahiki leo kutokulala nyumbani. Leo tusherekee, tulinge na tuvimbe.
Kaka, kwenye historia kuna Mwarabu alipigika nne hapa?
Hakuna Mwarabu alipigwa chuma nne, huyu ndo wa kwanza Tangu nchi kuanzishwa, huyu ndo Mwarabu wa kwanza kula chuma nne kwenye ardhi ya Tanzania.
tangu huru. Basi umemaliza baba.
Alafu nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele. Nyie mnaoendelea kupiga picha na Mayele. Alafu mnasajili Fredi. Nyie mnaoendelea mwezi wa 4 sio mbali. Tunaongeza idadi ya magoli.